Oh, shalom, shalom watoto wa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe na Yesu Kristo awabariki. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo pokeeni salamu zangu. Nasema amani ya Bwana iwe pamoja na ninyi. Kwa Kiebrania nasema shalom. Hiyo ndiyo salamu ambayo Yesu alianza kusalimu wanafunzi wake baada ya yeye kufufuka. Aliwaambia shalom. Maana amani ya Bwana iwe pamoja na ninyi, ndiyo maana ya shalom. Karibuni tena wapendwa katika ibada letu hili. Hii ni zaidi ya channel, sababu hili ni kanisa ambapo lengo kubwa ni kuja kuwapa bibi harusi chakula kutoka kwa Bwana wao Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa kazi tunayofanya ni kuandaa bibi harusi, hakuna kingine. Roho Mtakatifu kupitia channel hii anakuja kwa kukuandaa wewe ili kwamba uwe tayari wakati Bwana harusi atakapokuja. Hilo ndilo lengo kubwa la channel hii, kuandaa bibi harusi. Kwa hiyo haya tunayoyaongea hapa yanahusu tu bibi harusi, hayahusu kila mtu, hapana. Na tunajua bibi harusi ni mchache sana katika dunia ya leo, dunia ambayo imejaa shida, taabu, dunia ambayo imejaa laana kila mahali, ni dhambi na uchafu. Bibi harusi ni mchache, na ndiye huyu ambaye tunakuja kuongea naye kupitia channel hii. Ndugu yangu mpendwa, baba, mama, popote ulipo, unajijua kilicho ndani yako ni nini, unajua unaongozwa na kitu gani, na wewe ni nani, unajijua. You know who you are. So because you know who you are, you are the bride of Jesus Christ. And this is for you. Na chakula chako wewe ni neno. Kwa hiyo kama wewe ni bibi harusi, kama wewe ni mwana wa Mungu, chakula chako ni neno. Na ndo hili. Ina maana hii ni channel yako. Kikubwa tu ambacho ninaomba ukifanye ni kwamba share. Share this gospel with other people. As long as we are preaching this Bible, the only thing we want from you is to share it with other people. Amen, amen. Kwa nini tunawaambia mshare? Wengine wasikie habari hizi? Sababu injili ilipotoshwa. Injili wanadamu walikuja wakapotosha injili, wakahubiri tofauti na gisi wa mitume walivyohubiri. Kanisa linajengwa kwa misingi ya mitume na manabii, lakini wahubiri wa Agano Jipya, wanadamu hawa wakaja wakahubiri kitu tofauti. Ukisoma katika maandiko, wakati Roho Mtakatifu aliposhuka pale Yerusalemu siku ile, siku ya Pentekoste, mitume waliposimama, ndugu yetu Petro akasimama mbele ya wale watu akawaambia, watu hawa hawakulewa kwa mvinyo, isipokuwa ni ahadi ambayo Bwana aliahidi katika kitabu cha Yoeli ya kwamba siku za mwisho nitamimina Roho wangu, na ndio huyu ambaye amemiminwa leo. Petro akaanza kuhubiri. Alichohubiri Petro, mahubiri yake, alipresent Yesu mbele ya wanadamu. Alikumbusha wale watu ya kwamba yule mliyemsulubisha ndiye Masihi. Alikumbusha watu ya kwamba yule Yesu mliyemsulubisha msalabani ndiye Mungu, ndiye Bwana na Mwokozi. Na hapo ndiyo siku ambayo ufunguo ulifunguka. Ndiyo siku ambayo injili ya Agano Jipya ikachukua mkondo wake. Na tangu injili hiyo ilipoanza siku ile mpaka kufika mwaka huu wa leo wa 2000 mwezi wa 12 2022, hapa katikati wanadamu walipotosha injili. Shetani alikuja akaingiza wahubiri wa uongo, akaingiza manabii wa uongo, wakaharibu injili. Kuliko kuhubiri Yesu, wakaanza kujihubiri wao. Kuliko kuishi kama Yesu, wakaanza kuishi kama wanavyotaka wao wanadamu. Na ni hapo kulikuja tatizo kubwa. Ndio maana ishara kubwa ya kuja kwa Yesu ni kwamba ili injili ya kwanza ihubiriwe tena, ndo hii ambayo tunahubiri. Wanadamu kuliko kuhubiri kama alivyohubiri Yesu, kuliko kuonyesha wanadamu uzima wa milele na jinsi gani ya kuepuka dhambi, kuliko kuonyesha wanadamu ubaya wa dhambi na adhabu iliyogharimu kuondoa dhambi maishani mwetu, kuliko kuonyesha wanadamu Yesu Kristo ni nani, kuliko kuonyesha wanadamu bila maisha ya utakaso huwezi kwenda mbinguni, kuliko kuonyesha wanadamu ya kwamba Mkristo ni mtu anayejazwa Roho Mtakatifu, Mkristo ni mtu aliyezaliwa mara ya pili, Mkristo ni mtu aliyebatizwa na Roho Mtakatifu. Bila hivyo wewe si Mkristo. Kuliko kuonyesha wanadamu hilo, wahubiri wetu wa sasa wakakimbilia ma private jet. Walichokifanya wao ikawa kama vile mashindishano, kila ambaye ni mhubiri mkubwa lazima awe na private jet. Wakasaulika kwamba Yesu wakati wake pia Alikuwa na private jet za aina yake ambazo si zingine, zilikuwa zile gari zenye kukokotwa na ngamia na farasi. Lakini Yesu hakutembelea zile gari. Yesu alitembea kwa mguu. Yesu alitembea kwa mguu. Kuliko wanadamu kuacha kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, wao wakaingiza shule ya theolojia. Ambaye hakusoma theolojia hawezi akawe mchungaji. Wakati Yesu hakuacha theolojia, Yesu aliacha kigezo kimoja tu kwa wewe kuwa mtumishi wake, ni kwamba ujazwe Roho Mtakatifu. Yesu aliacha kigezo kimoja tu kwa wewe kuwa mchungaji, ni kwamba ujazwe Roho Mtakatifu. Kwa wewe kuwa askofu, ujazwe Roho Mtakatifu. Hicho ndicho kigezo ambacho Yesu aliacha, lakini wanadamu wakaja na vigezo vingine ya kwamba lazima usome theolojia, uwe na PhD katika masomo ya theolojia, hapo ndipo utakuwa mchungaji. Sasa matokeo yake sasa kukatokea wachungaji wengi ambao ni wanenaji wazuri, ambao wamejua Biblia vizuri, ambao wanajua verses za Biblia nyingi, lakini maneno yao ndani hayana nguvu za kubadili umbo. Kukatokea wachungaji wengi ambao ni wanatheolojia wazuri, ambao wana PhD wazuri, lakini maisha yao hayatangazi Yesu. Kukatokea watumishi wengi ambao kweli wanajua kuongea, kweli wanajua historia ya Biblia, kweli wanajua historia ya Yesu, lakini wanapoanza kuishi maisha ya utakatifu wanashindwa kuyaishi. Wakaanza kupotosha maandiko, wakaanza kushindwa kuhubiri kweli. Kwa nini? Kwa sababu hawana Roho wa Bwana. Na hapo ndo kulikuja shida. Kwa hiyo sasa ikabidi tena Bwana aturudishe katika neno lake halisi. Yesu akaja akasema, hapana, mahali unapoelekea mwanadamu sio huko. Amen, amen. Mahali unapohubiri mwanadamu sio hivyo. Injili tangu mwanzo haikuhubiriwa hivyo. Injili ilihubiriwa hivi tangu mwanzo, watu waliambiliwa acheni dhambi. Tangu mwanzo watu walionyeshwa ubaya wa dhambi. Tangu mwanzo watu walionyeshwa Yesu Kristo ni nani. Tangu mwanzo watu waliambiliwa jinsi gani ya kuwa watu wazima katika ulimwengu wa kiroho, na ni hapo ambapo watu walianza kukomaa. Tangu mwanzo injili ilihubiriwa hivi. Nakumbuka siku moja, hey, mtumishi wa Bwana anatembea mahali fulani, Paulo akakutana na watu wanafunzi kadha wa kadha, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipobatizwa? Wale watu walikuwa waaminifu kabisa, wanyofu, wakasema hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujui habari zake. Akawauliza, sasa mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Paulo akawaambia hapana, Yohana Mbatizaji alibatiza watu ubatizo wa toba akiwaambia waamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Bwana Yesu Kristo. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ndiyo injili ya mwanzo. Injili ya mwanzo ndio ilikuwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 39. Sema amen, sema amen. Waliposikia maneno yale wakachomwa mioyo yao, wakamuuliza Petro na wanafunzi wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, nani mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu, kwa ajili ya wana wenu, watoto wenu na wote walio mbali, na wote watakaoitwa na Bwana wetu Yesu Kristo wamjie. Ahadi ya kupokea Roho Mtakatifu. Nao Wakristo tulionao leo ni Wakristo wanaojua tu kuimba, kucheza, kupiga ngoma, gita na kinanda, lakini hawana Roho wa Mungu. Na hilo ndio tatizo kubwa. This is why we are bringing back this gospel, the original gospel. Nilikuwa na kampeni miaka iliyopita, back to the original gospel. Nilihubiri back to the original gospel hapa kwetu Baraka. Wow! Mchungaji mmoja alinialika kwenye kanisa lake, tukafika pale tukahubiri back to the original gospel mpaka akakubali, akasema wow, mchungaji, naomba uwe baba yangu. Nikamwambia no, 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 we don't just become a father like that. Hapana. Kwa kuwa baba wa mtu lazima kuna mambo ya kuenenda. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kilichoko ni kwamba turudi kwenye injili ya asili, injili asili, injili ya kweli, injili ya kupresent Yesu. Hebu mwangalie ndugu yetu Petro wakati Roho Mtakatifu aliposhuka na Petro akaanza kuhubiri. Ukiangalia vizuri katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mahubiri ya Petro pale, tupasome. Hebu nataka tupasome hapo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi. 32 nasema Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, akimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia.
Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema Bwana alimwambia, Bwana wangu, keti upande wako wa mkono wa kuume. Amen. Petro alipresenti watu Yesu Kristo. Hatuna mwingine sisi ambaye tunakuja kuwawakilisha, ni huyu Yesu Kristo. Kwa nini Yesu Kristo? Kwa nini Yesu Kristo? Kwa sababu hii alishinda mauti. Wengine wote kaburi zao zipo. Waislamu, kaburi ya Muhammad ipo mpaka leo, ipo. Amen, amen. Wabuda, kaburi ya Buda ipo mpaka leo. Sema amen. Confucius, kaburi yake ipo leo. Amen. Wengine wote waliojiita kama manabii, kaburi zao zipo. Sema amen. Lakini kuko kaburi ya mmoja tu ambaye alishinda mauti akafufuka, mwanaume wa Galilaya. Sema amen. Yule ndiye mtu pekee aliyeshinda mauti na akafufuka, si mwingine, ni Bwana Yesu Kristo. Je, unapenda hilo jina la Yesu Kristo? Haleluya! Hili ndilo jina lenye nguvu, jina lenye ushindi. Ay, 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 ay. Yesu, jina hili njema, lichukue siku zote, lina raha na faraja, lichukue uendako, jina kubwa, jina. Mbingu zote zinajaa jina la Yesu Kristo. Kila mahali mbinguni ni Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu. Dunia nzima hii, kwa yoyote ambaye ameokoka, lazima utakuta hili jina kwake. Amen, amen. Hey. Hili ndilo jina ambalo lina uokovu peke yake. Wanadamu tumepewa jina moja tu ambalo tunaokolewa kwa hilo, si jingine, ni jina la Yesu Kristo. Na lolote tulifanyalo sisi tunalifanya katika jina hilo. We do it other, it's Jesus himself doing it. Hiyo ndiyo maana ya kutenda jambo kwa jina. Sema amen. Ndio maana ndugu zangu, leo tena ninakuja mbele zenu, nakuja na injili hii ya huyu Bwana wetu Yesu Kristo, na yuko pamoja na mimi daima, na ninakualika unisikilize, ninakualika usikie Yesu, ninakualika usikie sauti hii, sababu katika hii sauti na katika ya maneno nitakayoyatamka, ndani yake kuna uzima wa milele. Hallelujah. Glory to God. May God bless you. Asante sana ndugu yangu. Wacha nikushukuru kwanza kabla sijaendelea kwa kuamua kuishi maisha ya Ukristo. Si jambo rahisi katika dunia hii ya leo, katika dunia hii ambayo imejaa shida, taabu, katika dunia hii ambayo imejaa dhambi kila mahali, katika dunia hii ambayo imejaa uzinzi kila mahali, kila mahali ukipita kunajaa shida, taabu, uzinzi na uasherati. Katika dunia hii ambayo ni mbaya, imeharibika kiasi hiki, lakini wewe umekubali kuishi maisha ya Ukristo. Si jambo rahisi hilo, si jambo rahisi. Ndio maana nasema Bwana akubariki sana. Congratulations. Na umefanya chaguo nzuri sana, umefanya chaguo la hekima, umefanya chaguo la busara. Kitu pekee ambacho mwanadamu aweza kufanya hapa chini ya jua ni kuishi maisha ya Ukristo. Mpendwa Mkristo mwenzangu, dada yangu, ndugu yangu, kwa gisi umekubali huyu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, Yesu hatakuachilia. Hata upitie shida na taabu, Yesu hatakuachilia. Huyu Yesu uzuri wake ni kwamba atakwenda na wewe mpaka hata baada ya mauti. Huyu Yesu uzuri wake ni kwamba haachilie walio wake. Huyu Yesu uzuri wake ni kwamba neema yake ni kubwa kuliko dhambi zako. Ndio maana akaongea katika maandiko yake ya kwamba njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama vile bendera, nitazifanya nyeupe kama vile theluji. Njoo tusemezane. Una tatizo gani? Una dhambi gani? Njoo tusemezane. Come and let's talk. Hicho kwanza, njoo tusemezane. Kwa hiyo usifikiri Yesu ni mtu tu anatazama dhambi. Hapana. Usifikiri Yesu ni bwana mkubwa yuko pale na kalamu tu anatazama tu dhambi zako. Unaona umekosea, umekosea. Unaona umefanya dhambi. Hapana, sio hiyo tu. Yesu pia anatazama mazuri unayoyafanya na anayajua. Yesu anajua magumu unayoyapitia kwa ajili ya kuishi maisha ya Ukristo. Jesus knows it. Jesus knows you. He knows everything what you are doing. Amen, amen. Unajua sisi tumekuwa na conception mbaya sana, tukifikiri huenda Mungu ni bwana mkubwa mmoja anakaa pale na kalamu kutazama tu makosa tunayoyafanya. Hapana, Mungu hatazami tu makosa bwana. Mungu anatazama pia makubwa mazuri tunayoyatenda kwa ajili ya ufalme wake.
Na hayo makubwa mazuri tunayoyatenda kwa ajili ya ufalme wa Baba yanalipwa. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. Congratulations my friend. Hongera sana. Hongera sana tena sana. Hongera sana kwa kukubali kumfata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Saa hii unasikiliza hii video. Saa hii unatazama hii video. Kuna wengine wanatazama video za wanawake wenye kuwa uchi. Kuna wengine sasa hivi wako kwenye mpira huko, eti wanaangalia sijui Manchester kitu gani. Hakuna Mkristo ambaye ana uhusiano na mpira. Mkristo yoyote ambaye yeye anashabikia vilabu vya mpira, huyo ajue anachokifanya. Wakristo hatuna uhusiano wowote na Mungu hewa. Nitakuja siku niwaambie habari za mpira. Mpira ni mambo ya shetani kabisa kabisa. Na ukiona kitu chochote ambacho kinainuliwa na wanadamu, maana yake Mungu hayumo ndani. Mungu hayuko katika mambo ambayo yanainuliwa na wanadamu. Mpira ni moja miongoni mwa starehe za ulimwengu. Kwa hiyo Mkristo hawezi akapende mpira. Hapana, hapana. Asante sana. Karibuni wapendwa, nisichukue muda mwingi sana kwa introduction peke yake. Kuna neno nzuri ambalo nataka niongee na ninyi leo. Sema amen. Ndio maana nimekualika, nimesema tafadhali sana uwe na mimi mpaka mwisho. Na neno hili ni huyu adui yetu tuliye naye. Leo tutaongea kuhusu huyu adui. Huyu adui ambaye ni rafiki mbaya na ambaye huwezi ukamwacha. Popote unapokwenda unakwenda na yeye. Ukipanda juu unapanda na yeye, ukishuka chini unashuka na yeye. Leo nataka tuongee kuhusu huyu adui. Na huyu adui si mwingine, ni mwili wa udongo. Sema amen. Kwa hiyo neno letu leo ni jinsi gani ya kumiliki mwili wako na tamaa zake. Unajua mwili wa mwanadamu ndiye adui wa kwanza wa mwanadamu. Sema amen. Na kila mwanadamu lazima ajue jinsi gani ya kumiliki mwili wake. Kila Mkristo lazima ajue jinsi gani ya kumiliki mwili wake. Mkristo ambaye hajawa na uwezo wa kumiliki mwili, huyo ni Mkristo vuguvugu ambaye bado anaongozwa na mwili. Sisi kama Wakristo, amen amen, lazima tujue jinsi gani ya kumiliki mili yetu ya udongo. Usipojua kumiliki mwili wako, narudilia tena, I repeat it once more. Hallelujah. If you don't know how to control your flesh and your body. Hallelujah. Biblia ya Kiswahili ni maskini, imesema tu mwili, lakini katika Biblia ya Kifaransa na Kiingereza wameongea vizuri, sababu kuna tofauti kati ya flesh na body na kuna tofauti kati ya core na chair. Sasa leo tunaongea mwili. Kiswahili tu imeita yote mawili mwili, mwili. Lakini sio mwili tu, kuna flesh na kuna body. Sasa hapa ndo maana nimeweka mwili na tamaa za mwili, nikitafsiri kama vile flesh ndio tamaa za mwili. Haleluya, sema amen. Leo kuna upepo, Bwana ametupa upepo, ni nzuri sana, napenda hivi, upepo ni mzuri sana. Ndugu zangu, huyu adui yetu mwili, ukiwa na uwezo wa kumiliki utaishi maisha ya Ukristo. Usipokuwa na uwezo wa kumiliki hutoweza kuishi maisha ya Ukristo. Ndio maana leo tutaongea jinsi gani ya kumiliki mwili na tamaa za mwili. Sasa kabla tujaongea kuhusu mwili peke yake, lazima niguse kidogo kwa juu juu kuhusu roho na nafsi, sababu mwanadamu ameumbwa katika sehemu tatu. Nafikiri hili tunalifahamu lote, sote tunafahamu hili kwamba mwanadamu ana mwili, nafsi na roho. Sema amen. Mwanadamu ana mwili, nafsi na roho. Mwili ni nini? Mwili ndo huu ambao kila mtu ukitazama mwingine unaona kwanza huu mwili wa udongo. Sema amen. Na huu mwili wa udongo unaongozwa na hisia tano. Na kazi kubwa ya huu mwili wa udongo unatuweka katika mahusiano na ulimwengu unaotuzunguka. Unatuweka katika mahusiano na ulimwengu unaotuzunguka. Huu mwili una hisia zake tano, na hizo hisia zake tano sote tunazifahamu. Na kupitia hizo hisia tano mwili unapata habari kutoka katika ulimwengu unaotuzunguka. Kuna hisia ya kuona, kuna hisia ya kunusa, kuna hisia ya kusikia, kuna hisia ya kuonja, kuna hisia ya kugusa. Nafikiri ndio hisia tano hizo: kuona, kuonja, kusikia, kunusa, kugusa. Hizo ndizo hisia tano ambazo zinaongoza huu mwili wa udongo. Ndo sehemu ya kwanza ya mwanadamu ukianza kumtazama kutoka nje.
Na huu mwili wa udongo hauendi popote. Mwisho wa huu mwili ni kurudi tu mavumbini. Sema amen. Na ninaamini hii ndio moja miongoni mwa sababu ambazo zinafanya mwili awe adui. Amen. Kwa sababu yeye hatapata uzima wa milele. Yeye haendi katika uzima wa milele. Unaona huko sasa. Sasa anajua kabisa kwamba nafsi inaenda katika uzima wa milele. Roho inaenda katika uzima wa milele. Lakini mimi mwili siendi katika uzima wa milele. Kwa hiyo ana fitina moja hivi. Ana fitina mbaya. Sema amen. Ana fitina huyu mwili zidi ya hawa wengine wenzake wawili, kwa sababu yeye huyu mwili anajua ya kwamba yeye anaishia udongoni. Kazi yake yote ni hapa duniani tu. Nikitoka hapa duniani mwili tena nabaki hapa duniani. Ndio maana inajua kumcontrol huyu jamaa. Huyu jamaa usipojua kumcontrol, huyu jamaa akianza kukuongoza, basi unaharibu kila kitu. Leo tutaongea sana kuhusu huyu jamaa, yani huu mwili na jinsi gani ya kumcontrol. Sehemu ya pili ya mwanadamu ni nafsi yake. Nafsi ni sehemu nzito sana ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii nafsi ndio iliyopo kati ya roho na mwili. Na nafsi ya mwanadamu ina hisia zake tano pia ambazo zinaiongoza, ikiwemo mafikiri, mawazo, kumbukumbu, imagination, sijui imagination ndo nini katika lugha ya Kiswahili, na ikiwemo na affection. Nafikiri hizo ndizo hisia tano ambazo zinaongoza nafsi. Sasa hizi hisia tano hizi zinazoongoza nafsi yako, na ni hapo kunalala dhambi. Kwa nini nafsi? Nafsi ndiyo mtu wako wa ndani. Aya. Okay, sehemu ya tatu ni roho, ambapo hapo hakuna kingine, kuna imani au kutokuamini. Na kwa nini roho? Roho kwa sababu ya kutuweka katika mahusiano na Mungu wetu. Mungu ametuwekea roho ili tuwe katika mahusiano na yeye, na mwili ili tuwe katika mahusiano na dunia. Na nani huyu aliye katika mahusiano? Ni wewe, yani nafsi. Okay, try to understand me well. Wewe ni nafsi. Sawa rafiki yangu? Nani hapa ninavyoongea, naongea na wewe nafsi. Nafsi ndio wewe. Sasa wewe nafsi ukawekwa katika dunia na Mungu wako. Sasa Mungu wako akaona huyu mtu wangu atakuwaje katika mahusiano na dunia anayoishi, akakupa mwili. Huyu mtu wangu atakuwaje katika mahusiano na mimi Mungu, akakupa roho. Unanielewa vizuri? Lakini wewe affection zako, imagination zako, mafikiri yako, vyote vya kwako viko katika wewe, na wewe ndo nafsi, ndo mtu wa ndani. Sawa? Sasa ule mtu wa ndani, ule wewe wa ndani, ili awe na uhusiano na ulimwengu, ndio maana ya huu mwili wa udongo. Ndio maana mwili hauendi popote. Akapewa sasa huu mwili umsaidie yeye kuwa na mahusiano na dunia. Kwa mfano, niko hapa kwa mbali kule naona ziwa Tanganyika, ninaliona. Okay? Pale juu kidogo pale juu kidogo pale ule pale ni mlima unaitwa Ubwari. Ubwari ninauona. Do you see? Kwa hiyo I can see. I see the world through these physical eyes. Lakini sasa kinachoona vizuri vizuri ni nafsi, sio haya macho. Sababu gani? Sababu nafsi ikitoka haya macho hayaoni. Do you hear me? Kwa hiyo wewe wa ndani ni yule aliye ndani. Anayeongea hapa, natumia hiki kinywa, lakini sio hiki kinywa kinaongea, ni nafsi iliyo ndani ndio inaongea kupitia hiki kinywa. Kwa nini? Kwa sababu hii nafsi ikiondoka, hiki kinywa kiongei, kinabaki. Amen. Ndio maana Biblia inasema kuhusu mawazo ya roho. Aha. Kuna mtu mmoja alikuja kuniuliza, mchungaji, mbona Biblia inaongea kuhusu mawazo ya moyo wa mwanadamu? Kwani moyo una mawazo? Nikamwambia, hey, mawazo yote yanatoka katika moyo. Hii akili na hii mishipa iliyo katika huu ubongo haiwezi kutoa mawazo. Hii sio akili. Akili iko hapa. Sasa hapa ndo kuna wazo, baadaye inakuja hapa. Kwa hiyo hii ni mishipa tu ya kufacilitate information ipite. Ndio maana hii roho ikitoka akili haifanyi kazi. Kwa nini? Kwa sababu akili haina akili. Sema amen. Kwa hiyo sasa Mungu Anapokuja kukaa ndani ya mwanadamu, hakai katika mwili, anakaa katika roho, kwa sababu yeye ndiye aliyeweka roho ili iwe na mawasiliano na yeye. Na katika roho zote zilizo katika ulimwengu wa kiroho, roho ambayo ni roho changa sana ni roho ya binadamu, sababu hii roho ya binadamu inapata influence kutoka katika ulimwengu wa giza na nyingine kutoka katika ulimwengu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hii roho ya mwanadamu ikiwa disconnected na Mungu aliyemuumba akamtuma hapa duniani, basi hiyo roho imekufa. Ndio yule anaitwa katika Biblia homme animal, mtu mnyama. Kwa hiyo kila roho lazima iwe connected kwa Mungu, ndo hapo hiyo roho inakuwa hai. Lakini kila mwanadamu ambaye roho yake haiko connected kwa Muumba, sema amen, huyo mwanadamu ni mfu, sababu roho yake haiko connected, haipati energy, haina uzima wa Mungu ndani yake. Sema amen. Sasa Mungu anapokaa pale kwenye roho, ana control na nafsi pia. Ndo maana lazima nafsi yako pia iamini neno. Ndo maana iko hivi, unaweza ukabatizwa na Roho Mtakatifu katika roho yako. Kama nafsi yako bado haijabatizwa na Roho Mtakatifu, utakufa, utaenda kuzimu. Narudilia. Ndio maana iko hivi, unaweza ukabatizwa na Roho Mtakatifu katika roho yako, lakini kama nafsi yako pia haijabatizwa, ukifa utaenda kuzimu. Nini maana yake? Nini maana yake? Kinachozaliwa mara ya pili ni nafsi yako inabadilishwa, nia zako zinabadilishwa, utu wa kale unaondoka, sababu nafsi ni tabia za roho na mwili unadhihirisha tabia za nafsi. Sema amen. Sasa tusiongee kwa undani hii roho na tusiongee kwa undani hii nafsi, tuongee kwanza kwa undani huyu jamaa, huyu jamaa huyu. Kwanza nataka uelewe kitu kimoja, huyu jamaa hatupendi, huyu jamaa huyu hatupendi, na wala wewe mwenyewe hakupendi. Sasa huyu jamaa ana sauti, huyu jamaa ana mawazo, huyu jamaa huyu na sauti yake ni kubwa mno, na huyu jamaa sauti yake daima inapingana na sauti ya Mungu. Sema amen. Ndio maana leo ninakuja ili nikupe mbinu za kumcontrol, jinsi gani ya kummiliki huyu jamaa, sababu ukisuccess kummiliki huyu huyu ukimmiliki huyu asikuongoze, ukimmiliki huyu basi unasonga mbele katika Ukristo wako. Haleluya. Naomba sasa tufungue Biblia, tuanze sasa kusoma na tufungue kwanza katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Hey, hallelujah, glory to God, my God, my Lord. Yohana wa kwanza eh? Ya, nimesema tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 16. Sikiliza, Biblia inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho. Huyu jamaa ana tamaa zake. Sema amen. Hebu gusa kwanza mwili, ambia mwili hivi, wewe huwezi kuniongoza mimi, ninakujua wewe. Huyu jamaa ana tamaa zake, huyu jamaa ana sauti, huyu jamaa yuko well organized, na lengo lake kubwa ni moja tu, ni kwamba akupeleke kuzimu. Sema amen. Ndio maana ukiwa Mkristo unapaswa kujua jinsi gani ya kumcontrol na kumkanyaga kabisa, yaani kumfinya kabisa, awe chini ya mamlaka. Sema amen. Asiwe na kasauti hata ng'oo kakusema mbele yako. Akitaka kuleta sauti yake unamwambia wewe, tulia, tulia wewe, mimi nakujua, huwezi niongoza wewe. Sema amen. Tutamuona sana, tutamsoma vya kutosha huyu jamaa na tutamuelewa na tutajua kwa nini Mungu alitupa huyu jamaa ili atuweke katika mahusiano na dunia. Huyu jamaa huyu, huu mwili kazi yake ni moja tu, atuweke katika mahusiano na dunia. Hana uhusiano wowote na uzima wa milele ambao tunatafuta. Kama leo tunakuja kuwahubiri Injili, kama leo tunakuja kuwatangazia habari za Yesu, huyu jamaa hahusiki popote. Sasa vipi unaweza kumconsider mtu kama huyo? Amen.
Sababu yeye mbinguni haendi, hata kuzimu kwenyewe haendi. Ushaona huyo jamaa, mbinguni haendi, kuzimu haendi, yeye anabaki hapa kwenye udongo tu, ndio mwisho wake hapo. Lakini ana sauti, na sauti yake kubwa anataka kupeleke kuzimu. Ndio maana lazima ujue kumcontrol huyu jamaa. Naposema huyu jamaa, nasema huyu mtu huyu mwili wa udongo. Haleluya, haleluya. Embu nikupe mfano wake. Umelala, unajua nitaamka saa 9 kuomba. Umeweka alamu kwa mfano, alamu inalia krrrr. Unaamka, yeye ndo wa kwanza kuongea huyu. Utamsikia anatoa sauti, anasema ah, pumzika kwanza bwana, si utaomba hata kesho. Lakini roho mle ndani anakuambia hapana, amka uombe. Lakini yeye anakuambia ah, tulia bwana, si bado siku zipo, si utaomba tu kesho. Unaona lengo lake, unaona programu zake huyu jamaa. Programu zake ni kwamba usiombe, sababu anajua ukikosa kuomba utakuwa vizuri na Mungu wako. Haleluya! Ndio maana tamaa zake yeye, haja zake yeye zote zinatokana na duniani hapa, sababu yeye mwenyewe haendi popote. Haleluya! Gusa mwili wako kwanza, uambie mwili huwezi kuniongoza wewe, tamaa zako haziwezi kuniongoza. Hapana. Leo nataka ujue jinsi gani ya kucontrol mwili wako. Haleluya! Twende katika kitabu cha Warumi, tusome katika kitabu cha Warumi. Fungua pamoja na mimi Warumi katika sura yake ya 8, tutaanza kwenye mstari wa 5. Tunaweza tukaishie mpaka mstari wa 13 hivi. Warumi 8 sura yake ya 5. Nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikiliza habari za huyu huyu jamaa. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Sema amen. Sasa huyu jamaa, kuna watu ambao wanaongozwa na yeye, ambao wanaongozwa na mwili, ambao wanatawaliwa na mwili, ambao akili zao zote zinaongozwa na tamaa za ulimwengu. Sasa wale wanaoongozwa na mwili wanafuata tamaa za mwili. Ah, pole sana. Bali wale waifuatayo roho huyafikiri mambo ya rohoni. Haleluya. Lakini wale wanaofuatwa roho, wanaoongozwa na roho, wanafikiri mambo ya rohoni. Ila wale wanaoongozwa na mwili wanafikiri mambo ya mwilini. Ni wanani hawa? Ni wewe. Wewe ni nani? Ni nafsi yako. Huyu anayeongelewa hapa, wale wanaoongozwa, sikiliza vizuri hapa. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo roho huyafikiri mambo ya roho. Ni nani? Si unaona mwili iko upande wake na roho yuko upande wake, na wewe uko katikati. Ndiyo vita vikubwa vya nafsi yako. Roho upande wake, mwili upande wake, wewe uko katikati. Sasa unaweza ukakokotwe na mwili na tamaa zake, au ukakokotwe na roho iliyojawa na Roho Mtakatifu. Sema amen. Haleluya. Hatukuongea mengi kuhusu roho, wala hatutaongea mengi kuhusu nafsi, lakini leo tutaongea mengi tu kuhusu mwili. Naendelea. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima. Amen. Huu mwili nia yake ni moja tu, mauti. Mwili anataka ufe. Mwili anataka utende dhambi. Mwili anataka uibe. Mwili anataka ufanye uzinzi. Mwili anataka utukane. Mwili anataka mtu akikuchokoza na wewe umjibu kwa ngumi. Mwili anataka ukasirike. Hiyo ndiyo kazi ya mwili. Amen, amen. Haleluya. Lakini Roho wa Bwana anataka usikasirike, anataka usiibe, anataka usifanye uzinzi. Ndio maana mwili ana mauti, roho ana uzima. Mauti kwa nini? Kwa sababu mwili yeye ni dhambi, na dhambi mshahara wake ni nini? Ni mauti. Na mauti ni nini? Ni kutengana na Mungu milele. Ndiyo mauti. Mauti maana yake kutengana na Mungu milele. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Ndio nia ya mwili. Nia ya mwili na tamaa zake, haja ya huu mwili ni mwili wako huo. Amen.
Mungu ndiye aliyetupa mwili, lakini huu mwili tena ni vita vikubwa kwetu ambavyo tunapaswa kushinda, ambavyo tunapaswa kumiliki. Amen, amen. Sema amen. Mwili wako ndio jaribu lako. Mwili wako na tamaa zake ndiyo jaribu ulilo nalo kubwa kuliko majaribu yote. Na kama kuna kitu ambacho unapaswa ushinde ni mwili wako. Amen. Usikubali kamwe kuongozwa na mwili. Sema amen. Sikia tamaa zake. Biblia inaendelea inasema, lakini wale waufatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kama mtu anafata tamaa za mwili hawezi kumpendeza Mungu kamwe. Kwa nini? Kwa sababu tamaa za mwili zote ni mbaya na zinaleta dhambi. Amen. Kwa hiyo nataka uone ubaya wa mwili. Oh my God. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufati mwili, bali mwaufata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Amen. Kwa hiyo cha kwanza uwe na Roho wa Kristo. Roho wa Kristo akiwa ndani yako, huwezi fata tamaa za mwili. Yaani nafsi iko hapa katikati, ndo wewe. Sasa huyu nafsi unapiganishwa vita, Roho wa Kristo na mwili. Sasa wewe nafsi hapa katikati unashauriwa usifate huyu jamaa mwili, sababu huyu nia yake ni mauti, ni dhambi, nia yake ni mbaya. Ufate huyu Roho wa Bwana. Tazama jinsi gani nia ya mwili ilivyo. Mwili, hey, unataka mpaka leo na wewe uwe na Range Rover. Sio Range Rover tu. Uwe na gari nzuri sana ambayo iko on chart. Sasa gari nzuri na uzima wa milele vina uhusiano gani? Haleluya. Nimeona kumetengenezwa gari moja Ufaransa. Gari ya ajabu sana. Nyeusi hivi. Bugatti. Bugatti. Nafikiri ndio jina la ile gari. Na nikaangalia price. Hey, maelfu ya dola. Nikasema ona mwili huu. Mwili unataka uwe na gari nzuri. Yeah. Mwili unataka uwe na private jet. Mwili na mwisho wake ni kaburini, eh? Unaona bwana? Yaani mwili bure kabisa, bure ovyo sana. Mwili wa au unataka kila siku unakula vizuri. Mwili ni bure. Amen. Ni kitu cha kudharau. Na kitu cha kwanza kutaka kupendezwa ni hicho hicho mwili. Unataka mpaka wewe mama uweke rangi nyekundu hapa, uweke nyingine hapa. Mwili tu ambao baadaye kidogo utarudi tena udongoni. Hauna uhusiano wowote na uzima wa milele. Mwili. Ndio maana ndugu yangu, leo nataka ujue jinsi gani ya kucontrol mwili wako. Ona ubaya wa mwili na tamaa zake. Twende haraka haraka hapa kidogo tena katika kitabu hicho cha Warumi, sura yake ya 13. 13 tusome kwenye mstari wa 13 hadi 14. Inasema hivi: kama ilivyohusika na mchana, na tutaenenda kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Unasikia? Njoo tabia za mwili hizo. Mwili, ubaya wa mwili ni kwamba unapenda vinavyomuua mpaka tena na visivyomuua. Ndio maana akili za mwili ni bure kabisa. Yaani ukiangalia mwili unauona, yaani hauna akili mwili. Sababu mwili wenyewe, hebu angalia sigara. Sigara wanaandika kule eti sigara inaua. Wanaandika hivyo kwenye ile paketi ya sigara, fumer est préjudiciable à la santé. Eti sigara ni mbaya kwa afya yako. Wanaandika kwenye paketi ya sigara na mwili anaona. Mwili anaona na macho yake. Lakini huyo huyo mwili ambaye anaona tena anaruhusu vidole vyake viwili, huyo huyo mwili anaruhusu vidole vyake viwili vishike tena vikule mauti. Si unaona mwili akili zake ni bure sana. Haleluya. Ndio maana hatuwezi ongozwa na mwili. Mwili ni mtoto mchanga sana, akili zake bure ovyo sana. Amen. Huyo huyo mwili anajua kabisa kwamba pombe, akinywa pombe anakojoa mpaka mbele ya watoto. Yeye mwili anajua hivyo. Mwili anajua akinywa pombe akili zake zinacharurika. Mwili anajua hivyo. Lakini tena yeye mwili ambaye anajua hivyo, anaenda anachukua chupa ya pombe whisky, tena anakunywa, alafu tena akili zake tena zinayayuka. Na yeye mwili anajua hivyo kwamba kama angekunywa pombe angejaribu akili. Unaona akili za mwili? Unaweza kubali kuongozwa na mtu kama huyo?
Kweli kweli, mtu ambaye yeye mwenyewe hajui mema na mabaya yake, utakubali akuongoze? Amen. Ndio maana leo tutaona jinsi gani ya kumaîtriser, ya kucontrol mwili wako na kuweka on standard. Sema amen. Nimalizie hapa kwenye 14. 14 inasema hivi: bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Amen. Wala tusiutazame mwili hata jinsi gani ya kuwashwa na tamaa zake. Haleluya. Mimi vesi ni nyingi hapa. Hey, tuangalie basi hapa kidogo kidogo katika kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wake wa 16 hadi 17. Sikiliza jinsi Biblia inaongea kuhusu mwili. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Amen. Eti twende kwa Roho, hatutatimiza tamaa za mwili. Anayeambiliwa hapa ni wewe, nafsi yako yani. Sababu nikisema wewe nasema nafsi yako. Enenda kwa Roho, usiende kwa mwili. Mungu amekupa roho ili uwe na mahusiano na yeye, na akakupa mwili ili uwe na mahusiano na dunia. Dunia imejaa dhambi, dunia imejaa tabu. Sasa huu mwili kazi yake uwe na mahusiano na dunia yenye kujaa dhambi. Ndio maana mwili unashawishika sana na dhambi, sababu kazi yake ni kukuweka katika mahusiano na dunia yenye dhambi. Unanielewa vizuri hapa? Najaribu kufafanua ili uelewe vizuri. Na Mungu akakupa roho ili akuweke na mahusiano na yeye. Kwa hiyo when the Holy Spirit comes, he dwells in your spirit, because God is the spirit and the spirit can only dwell in a spirit. Kwa hiyo una roho ambayo inaitwa roho ya ubinadamu. Amen. Nafikiri sote tunajua hili. Hii roho ya ubinadamu sio roho ya Mungu wala sio roho ya shetani. Hii roho ya ubinadamu ni roho ambayo Mungu anampa kila mwanadamu anayo. Sasa hii roho ya ubinadamu inapofika duniani pap, inaanza kuwa influence ya roho wa Mungu au roho wa shetani. Sasa sisi kama Wakristo, roho yetu ya ubinadamu ikabadilishwa, tukapewa roho mpya. Yaani pa nafasi ya roho ya ubinadamu tukapewa roho mpya ambayo ni roho wa Mungu. Na Mungu kabla ya kukupa roho mpya alikupa kwanza moyo mpya, baadaye akakupa roho mpya. Sababu leo kiti cha enzi cha Mungu kiko ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo Wakristo, Mkristo yoyote ambaye ameokoka akitembea ni Mungu anatembea. Akisema Bwana akubariki ni Mungu anasema Bwana akubariki. Sababu kiti cha enzi cha Mungu kiko ndani ya mwanadamu. Leo wanadamu wako na Mungu ndani yao. Wakristo, yani sisi, yani mimi nina Mungu ndani yangu. Yani kiti cha enzi cha Mungu kiko ndani yangu na ndani yako wewe ambaye umeokoka. Kwa hiyo ni Mungu ndani yako, lakini hata hivyo una uhuru wa kuchagua. Ndo sasa Mungu akakushauria hivi, uongozwe na nini? Na yeye, usiongozwe na huyu jamaa mwili ambaye kazi yake ni kukuweka katika mahusiano na nini? Na ulimwengu. Haleluya, sema amen. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, ndo kazi ya mwili. Wa hao lazima utamani kushindana na roho. Kwa nini? Kwa sababu hao kazi yake ni kutuweka katika mahusiano na dunia, na dunia yenye kujaa nini? Dhambi. So unaona? Yaani uko expose kwenye dhambi. Mwili hao kazi yake ni dunia yenye kujaa taabu na dhambi. Sababu dunia nzima leo imejaa dhambi kila mahali. Na mwili kazi yake ni kukuweka wewe nafsi na uhusiano na ulimwengu. Nafsi uhusiano na ulimwengu, ndio maana mwili umekuja. Mwili utakosaje sasa kupata shida? Amen. Sasa roho kazi yake ni kukuweka na uhusiano na nani? Na Mungu. Ndio maana roho ya Mkristo iko salama, lakini mwili we Sasa leo tutaona jinsi gani ya kumetrize mwili wako ili kwamba na hao pia uwe salama. Haleluya. Kwa maana mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Sikia matendo ya mwili sasa. Biblia imetuonyesha mpaka matendo yake huu mwili huu jamaa.
Biblia imetuonyesha mpaka matendo yake. Ndio haya. Naanza na tendo lake la kwanza. Uasherati. Ndio matendo ya mwili haya. Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Hayo yote ndiyo matendo ya mwili. Haleluya. Amen, amen. Kwa hiyo sasa wewe kama Mkristo upashe kubali kuongozwa na mwili. Ukiona mtu anaweka makeup, maana yake anaongozwa na mwili. Weka makeup za rohoni. Makeup za rohoni ndo nini? Ndo Roho Mtakatifu. Weka makeup hapo rohoni. Ndo mahali pa kuweka makeup. Lakini huu mwili ambao mwisho wako unaishia udongoni, hapana. Haswa nyinyi mabinti. Hey, mabinti bwana, akizaliwa binti hivi na Mungu akimjali akumpa sura nzuri hivi, anaona kama dunia yote ni ya kwake. Anasaulika kama hiyo sura ni sura ya udongo. Anasaulika kama hiyo sura ni sura ya mwili. Amen. Tafuta sura nzuri ya rohoni. Amen. Hiyo ya mwili mwisho wake ni udongoni, itarudi tena mavumbini. Kwa hiyo mmeona mwili jinsi ulivyo na ubaya wake. Mwili sio rafiki yetu. Mwili ni adui, sababu tamaa zake zote ni mbaya, na tamaa zake zote zinalenga kutupeleka kuzimu, na tamaa zote za mwili zinalenga sisi tufanye mabaya. Kwa hiyo basi, kila wakati unaposikia kakitu kabaya kanazuka ndani yako, mtu anakutukana, mtu yoyote akikutusi, mwili reaction yake ya kwanza inasema na wewe mtusi, mtusi tu, mtusi bwana, atakuonea hivyo. Hey, mwambie wewe mjinga, mtusi. Amen. Ndio asili ya mwili hiyo. Mwili ukianza kupiga mtoto, hujawahi kuona hili, mtoto anakosea, nisamee baba, nisamee, lakini unasema hapana, wewe nitakupiga. Unampiga mtoto mpaka unamuumiza. Ukishakaa chini tena, kitu kingine nakwambia umekosea, umepiga mtoto sana. Wewe mwenyewe unaanza tu unasema, ah, lakini bwana nimepiga mtoto wangu sana bwana, lakini nimekosea bwana, mpaka kuumiza mtoto kiasi hichi. Ah, mwili ndio ulikuwa umekuongoza kwa kupiga mtoto kiasi kile. Amen. Usimnyime mtoto fimbo ni kumwokoa na kuzimu, ndio hilo ni andiko. Lakini sio kupiga mtoto mpaka unamvunja mguu. Hapana, hiyo nayo tena sasa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo mwili ni adui wetu, hatutakie mema. Sema amen. Ukitaka kwenda kwenye maombi ya funga, mwili anakwambia hapana, utasikia njaa, utagonjwa, utaumwa kichomi huko. Usiende kwenye maombi ya funga hivyo, utaenda hata mwaka kesho. Ndo kazi ya mwili hiyo. Haleluya. Mwili unajua anafanya nini? Ukianza kusoma gazeti unasoma vizuri, lakini ukija kwenye Biblia mwili anakuja na usingizi. Ndo mambo ya mwili. Mambo ya mwili ni mengi sana, tuwezi kuyamaliza. Kifupi, si vizuri Mkristo kuongozwa na mwili. Lazima ujue kutawala mwili. Amen. Hata tamaa ya uzinzi izuke jinsi gani ndani yako, lakini unajua kuitawala. Haleluya. Sasa unatawalaje mwili wako? Unamilikije mwili wako? Hapo ndo kuna pointi ambayo nataka tuongee. Tumeshaona ubaya wa mwili, tumeshaona mwili sio rafiki yetu, tumeshaona uadui wetu sisi na mwili. Sasa unautawalaje mwili wako? Sikiliza basi, katika hili swala la kutawala mwili, naona hapa nitaongea tu kwa sababu nikisoma itachukua muda mwingi sana. Cha kwanza ni kuusulubisha mwili. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 27 ambapo panaongelewa kuhusu kuusulubisha mwili, huo mwili kabisa. Amen. Uponde ponde. Unauponda pondaje? Sababu hautakosa kuja. Hata kama umeokoka, mwili utakuja tu. Hata kama una Roho Mtakatifu jinsi gani, wewe si una mwili? Mwili utakuja. Sasa wakati mwili anakuja, amen, yani wewe umeshamjua, umeshajua hapa mwili anataka kuja. Kwa mfano huku unatembea barabarani, unaona mwanamke mrembo. Mwili atataka tena ugeuke hivi. Mwili atataka uendelee kuangalia, uangalie mpaka makalio yake. Sababu hiyo ndo tabia za mwili hizo. Ndo asili ya huyu jamaa. Huyu jamaa yeye kazi yake ni hiyo. Sasa wakati anaanza wanamwambia, we koma shetani kwa jina la Yesu.
Unamwambia tu humo ndani, anasikiaga humo humo. Wewe unamwambia koma wewe. Shetani wewe. Unafikiri unaweza ukaniongoze wewe? Wewe huwezi ukaniongoze. Mimi ni Mkristo bwana. Huwezi kuniongoza wewe. Mimi naongozwa na Roho. Siongozwi na wewe. Shetani wewe. Unataka uniongoze wewe? Sababu unakaa na wewe hapa tu. Huwezi kuniongoza. Unamwambia. Mwambie kabisa black and white. Usimbembeleze. Hapana kubembeleza mwili. Amen, amen. Hapana kubembeleza mwili. Ndio maana Mtume Paulo aliongea katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27. Akasema hivi, sikiliza vizuri hapa. Embu tupasome. Tusome hapo kwanza. Wakorintho wa kwanza 9:27. Usikie gisi gani huyu jamaa. Wakorintho wa kwanza 9:27. Inasema hivi: bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Nautesa mwili wangu na kuutumikisha, nisije nikawe tu daraja. Amen. Hiyo ndio yetu sisi wahubiri hiyo, kwamba lazima uwe mfano wa kile unachohubiri. Kwa hiyo, na kwa kuwa mfano wa kile unachohubiri, lazima uutese mwili na kuutumikisha. Huu mwili lazima ujue kuutesa. Kama ni kushinda njaa, shinda njaa. Mwili atalia, si tumbo atalia. Atasema unaona, anasikia, unamwambia kaa hivyo hivyo. Umezoea sana kula kula wewe. Kaa hivyo. Utakaa hivyo siku mbili. Tutaona sasa mimi na wewe. Unamwambia hivyo seriously. Kwa hiyo cha kwanza ni kumtesa. Ujue kumtesa huyo jamaa. Usiseme sasa mtumishi, mbona nitakuwa ninajitesa? Hapana, ujitesi, unatesa mwili. Usizoeshe mwili raha sana. Shida yenu nyinyi mnataka raha sana. Kila wakati kidogo uko kwenye gari, wakati mwambie atembee kwa mguu huyo mwili. Mweke chini kabisa. Ukamtembeze kwa mguu. Twende, tutatembea leo kwa mguu. Kama unaomba uko kwenye magoti, baada ya dakika 30 tu mwili anaanza lia. Anasema unaona nimechoka, ninaanza uma, unaona. Umwambie kaa hapo hapo, utauma mpaka uchoke. Yaani huyu jamaa ni adui huyu jamaa. Sio mtu wa kubembeleza. Ni kukaa naye hivyo hivyo, tunabebana naye mpaka mwisho. Kwa hiyo cha kwanza ni kumtesa. Amen. Si unajua jinsi Yesu alivyosema, eti kiungo chako kimoja kikitaka kukosesha uzima milele kikate. Sasa sisemi eti ukamate mpanga uje ukate. Hapana, sijasema hivyo. Kumbuka ni mwili wako na unakusaidia kuwa na mahusiano na ulimwengu. Ila ni kuondoa zile tamaa zake zote mbaya. Chochote ambacho kinakuzuia ili kwamba usiwe na mahusiano mazuri na Mungu unakiondoa. Ninachotaka hapa ni kwamba uchukie mwili, usipende mwili. Sababu kupenda mwili ndo chanzo cha wewe kuweka makeup. Kupenda mwili ndo chanzo cha wewe kutaka private jet. Kupenda mwili ndo chanzo cha wewe kutaka kula sana mpaka unashindwa kufunga. Kupenda mwili ndo chanzo cha wewe kulala sana mpaka huombi. Yaani unafikiri kama vile mwili ni rafiki yako. Mwili sio rafiki yako. Mwili sio mwenzako. Huyu atabaki udongoni, wewe unakwenda uzimani. Huyu mwili uzimani hatuingia. Na ndo maana ana chuki sana. Sawa? Kwa hiyo inabidi kumchukia na kumcontrol. Amen. Wewe mvalishe vizuri tu, mweke vizuri, lakini asikuongoze katika tamaa zake mbaya. Amen, amen. Umuone kabisa kama mtu tofauti na wewe. Mtazame hapo kwa mbali kabisa, muone huyu jamaa hawezi kuniongoza. Yaani usikubali mwili akuongoze, usikubali hilo. Usikubali. Mwili akija na kwambia weka makeup, mwambie siweki makeup, wewe huwezi kuniongoza. Aliyeweka makeup katika Biblia ni Yezebeli peke yake, ndiye aliyeweka wanja. Na Yezebeli ni mtoto wa shetani, mwa miungu wa baba yake Baali. Kwa hiyo wewe mwili huwezi kuniambia mimi niweke makeup kama Yezebeli. Hapana. Mwili tuheshimiane. Kaa huko kabisa. Mambo yako mabaya hapa hapana. Nisaidie mahusiano na ulimwengu, lakini huwezi kuniongoza katika tamaa zako mbaya. Hapana bwana. Mwambie mwili hivyo. Amen. Mwili akikwambia mama vaa suruali, mwambie wewe mwili, siwezi vaa suruali mimi.
Neno la Bwana limekataa mwanamke kuvaa suruali katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5. Neno limekataa. Sasa vipi wewe mwili unaniambia mimi nivae suruali? Siwezi vaa suruali. Mwili jiheshimu. Nitavaa mimi gauni ndefu. Ambia mwili black and white. Amen. Hey, sababu usipomtawala huyo jamaa atakuletea matatizo huyo, anaweza akakupeleka mpaka kuzimu. Jua gisi gani ya kumcontrol. Cha kwanza ni hicho. Sema amen. Cha pili, muwekee discipline huyu jamaa mwili. Hapa nimekuwa short ili kwamba nimalize haraka. Jambo la pili kwa kutawala huyu mwili, muwekee discipline. Yaani nini? Kwa mfano mimi hapa sibebi mwanamke yoyote kwenye pikipiki yangu nyuma hapa isipokuwa mke wangu. Full stop. Kwa nini? Namuwekea mwili discipline. Sababu usipowekea mwili discipline huwezi weza kumfaulu. Anaongea sana mwili, anachamka sana mwili. Mwili ana matatizo mengi. Mwili lazima muweke kwenye mstari hivi, utanyooka na ananyoka. Mwili ni kama mtoto, na mtoto aleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo ukimlea kwa staili yako wewe, atakomaa kwa staili yako wewe. Kwa mfano mimi katika maombi yetu ya familia na watoto, ikifika saa 3 ya usiku watoto wanaanza sinzia sana. Nawaambia nyinyi watoto msiongozwe na mwili hapa. Nachukua maji na mwagilia kwenye ile miili yao. Wanasuka, wow, baba umetumwagia maji. Hey, sikuwamwagia nyinyi, nimemwagia hiyo miili. Sababu gani? Hiyo miili inataka kuwatenganisha na maombi. Na hiyo miili hiyo itabaki udongoni, na haya maombi yanawapeleka mbinguni. Sababu kila mwanadamu akiwa katika maombi yuko katika mahusiano ya kipekee na Mungu. Sema amen. Kwa hiyo mwili ukikuzuia na maombi, mwagia hao maji. Ndio maana nimewamwagia maji. Kwa hiyo sasa watoto wameshajua hivyo. Wameshajua ukisinzia, tukiwa kwenye maombi ya familia, ukisinzia baba anakumwagia maji. Kwa hiyo hawasinzii tena. Kwa mfano jana mmoja alisinzia, nikachukua maji mengi kabisa nikamwagia kichwani. Akastuka akasema, oh, baba umenimwagia. Akasema, hey, nimekumwagia maji sababu mwili unataka ukuseparate na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba tuombe. Mwili unakuletea usingizi, lazima nikumwagie maji sababu usingizi utoke na mwili ustuke. Sema amen. Kwa hiyo lazima kulea mtoto katika mazingira ya Kikristo kwa vyovyote vile, kwa gharama yoyote ile. Amen. Kwa hiyo weka mwili kwenye discipline. Hey, hapana kujifanya unajua yote, hapana. Usiende unatembea tembea sehemu mbaya. Wewe kabla hujaokoka ulikuwa unakunywa pombe. Sawa? Unajua kabisa kwamba ulikuwa unakunywa pombe kabla hujaokoka. Lakini tena na unajua pombe ni tamaa ya mwili. Si tumesoma hilo. Lakini tena unatembea tembea karibu na baa, wewe utastuka huko ndani unaanza kunywa pombe. Mwili lazima uwekee discipline. Unaambia mwili sitakupeleka karibu na baa sababu wewe bado una matatizo. Discipline. Na ningetaka hasa unawekea mwili discipline katika mambo yote, lakini haswa katika haya mambo matatu. Kwanza, uwekee mwili discipline katika maombi. Yaani hilo ni la kwanza, maombi. Wekea mwili discipline. Sema nitaanza kuomba kila siku kuanza saa 3. Mwili upende usipende, saa 3 ni saa za maombi. Amen. Usikie njaa, usisikie njaa, saa 3 ni saa za maombi. Sababu mwili daima ni dhaifu. Pili, wekea discipline mwili wako kwa ajili ya funga. Ambia mwili upende usipende, kila Jumapili, Jumatatu au Jumatano ni siku yangu ya funga. Mwili ukatae usikatae, kila Jumatano ni siku yangu ya funga. Tatu, wekea mwili discipline katika kulisoma neno. Ninawapa mbinu za kuweza kucontrol mwili wako. Ambia mwili upende usipende, kila siku lazima nisome hata vesi moja. Kusoma neno na kulimeditate. Amen. Yaani pointi ya pili ya kucontrol mwili ni discipline. Na nimewaonyesha jinsi gani ya kuwekea discipline. Sema amen. Wekea mwili discipline. Usipowekea discipline, mwili utastukia unaanza kukuongoza. Na pointi ya tatu katika kucontrol mwili ni kuhakikisha unapokea Roho Mtakatifu, na hii ndio pointi nyeti kuliko zote, Na baadaye unajawa neno. Okay, I want to explain something here. Roho Mtakatifu bila neno hana kazi, sababu chakula cha roho ni neno. Chakula cha nafsi ni zile affliction, imagination, affection, reason, na chakula cha mwili ni mkate. Tunajua hivyo sisi sote. Sasa Roho Mtakatifu bila neno haishi. Ndio maana lazima uwe na Roho Mtakatifu na uwe na neno. Kwenye nafsi yako kukijaa neno na kwenye roho yako kunajaa Roho Mtakatifu, hawa watu wawili watakontroli huyu jamaa mwili vizuri. Unanipata vizuri? Ndio maana ukiwa Mkristo umepokea Roho Mtakatifu lakini husikilizi neno, utajikuta unafanya mambo ya mwili. Ukiwa umepokea Roho Mtakatifu lakini huna neno, utajikuta unafanya mambo ya mwili. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kale tu neno, na yeye kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kuhuisha neno. Sasa kama ndani yako hakuna neno, hata kama uliombewa kupokea Roho Mtakatifu na ukampokea, na ndani hakuna neno, Roho Mtakatifu hana atakachohuisha, utajikuta mwili unakuongoza. Na pili, ukiwa na neno bila Roho Mtakatifu, neno ile halitauhuishwa. Kwa hiyo utajikuta mwili unaongoza. Kwa hiyo ili kwamba utawale mwili, lazima ujawe Roho Mtakatifu na uzaliwe mara ya pili, yaani ujawe na neno. Sababu mwili wakati mwingi anadhihirisha yaliyo katika nafsi. Sema amen. Sababu mwili anachukua ya nje na anachukua ya ndani. Kwa hiyo anadhihirisha yaliyo katika nafsi yako. Kwa hiyo kwa kukontroli mwili wako, lazima hapa nafsini kuwe neno na rohoni kuwe Roho wa Mungu. Hawa wawili wanakontroli mwili wako. Umeelewa vizuri hapo? Ndio maana ya usome sana neno la Bwana, na kama hauna Roho Mtakatifu uombe Mungu akupe Roho Mtakatifu. Hizo ndizo njia pekee za kukontrol adui yetu huyu wa kila siku, ambaye tunatembea naye, ambaye tunaenda popote na yeye. Huyu jamaa, njia za kumcontrol ndo hizo. Sema amen. Bwana akubariki. Asante sana, na wacha nikutakie mchana mwema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na mwaka wa 2023 uwe wa heri na fanaka kwako. Bwana akubariki katika yote. Amen.